Sijamleta, niwashukuru sana NYTV. NYTV wamekuwa marafiki pamoja na sisi, wakishiriki huduma pamoja na sisi, wakifanya na kila kitu mahali hapa, na leo wako tena mahali hapa. Hebu tuwapigie makofi NYTV. Ikifika saa 2:30 nenda kwenye YouTube. Basi kama ulikuwa umekaa hapa unatabasamu, utajiona mwenyewe live pale. Jamani, amina. Haleluya. Sasa NYTV, naomba nimlete mzee wa kikosi cha mizinga anayefagia fagia, anayesafisha safisha, na akipiga bomu moja tu mambo yamekaa vizuri. Karibu sana kamanda, mzee wa kikosi cha mizinga. Amen. Karibu sana.
Kitabu cha Luka, Luka mlango wa 7 dirisha la 20. Kama kuna mlango kuna dirisha. Baadaye kidogo walikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti inachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona, hebu sema alimwonea huruma. Sema alimwonea huruma. Akamwambia usilie. Akalikaribia, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Baba, heshima zote ni za kwako, utukufu wote ni wa kwako. Tuko mahali hapa kwa jina lako, tumekusanyika kwa jina lako. Yote ambayo tunayafanya hapa, utukufu ni wako. Umesema ukiinuliwa tawavuta wote waje kwako. Jehova Shama, nami jioni ya leo ninakuinua wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana. Asante sana mama mwangalizi, sijui mama mwangalizi nani, ila tu whatever, mama mwangalizi, makofi kwake. Lakini pia watumishi wa Mungu ambao ni wachungaji hapa, nimefurahi kuwaona, naomba tuwapigie makofi jamani. Lakini pia waimbaji mmenibariki sana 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 tu. Mungu awabariki na miaka yenu isikatizwe na shetani katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu awabariki sana. Jina langu naitwa mchungaji na mwinjilisti Musa Sheka kutoka Tabora. Nimeajiriwa na jeshi la serikali ya mbinguni, kikosi cha mizinga. Haleluya. Lakini nimefurahi kumwona mtumishi wa Mungu kutoka pale kwa mchungaji Mwakajwangwa pale. Barikiwe sana bwana, nimefurahi kukuona. Amesema hajaoa. Binti, kama una maono kwa hiyo kijana nione. Mimi nitakutengenezea njia, rafiki yangu yule. Wewe kama tu Mungu amesema na wewe, haina haja kufunga. Njoo tu, mtumishi wa Mungu ninahitaji, tutakusikiliza. Haleluya. Ila imeandikwa utapewa kufanana. Hakikisha kioo chako kinafanana na yeye. Haleluya. Haleluya. Injili ni habari njema, sema amen. Sema amina. Bwana Yesu amenipaka mafuta kushughulika na yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwake ni mepesi. Yaliyoshindikana Muhimbili, Yesu anafanya. Tena anafanya mambo ambayo hakuna daktari bingwa awezaye kufanya. Ndiyo maana yeye anajiita au anaitwa daktari bingwa. Unajua utofauti wa madaktari bingwa Lakini Simba wa kabila la Yuda amesema njooni kwangu nyote, watu wa jinsia zote, watu wa rika zote, watu wa umri wote. Amesema njooni kwangu niwapumzishe. Haleluya! Ndio maana wakati Yesu ananisemesha mwaka 2005, mwaka na sita, nikiwa houseboy Dar es Salaam, nilikuwa houseboy pale Kimara Bucha. Mungu akaniita nikiwa nafanya kazi za ndani kwa mtu. Sauti ikaniambia nimekuita kuwa nuru ya mataifa. Nilikataa, nikaangalia elimu sina, la 7B. Nikasema Mungu, nitaongea na nani? Watu sasa hivi, dunia sasa hivi imejaa wasomi. Hata kama umeniita nitakuwa na washirika wa aina gani? Elimu la 7, cheti cha ndoa tu. Nikamuuliza Bwana, akasema mimi sikuangalii kama unavyokuangalia wanadamu, nikuonavyo mimi sivyo vile watu wakuonavyo. Sikia mtu wa Mungu, haijalishi familia uliotoka, ukoo uliotoka, wanadamu wanaweza wakakuchambua wakakupima, lakini Simba wa kabila la Yuda anavyokutazama ni tofauti. Ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Yefta. Yefta walimkataa, kaka zake, wadogo zake wakamfukuza, wakasema huwezi ukarisi pamoja na sisi, wewe ni mtoto wa kahaba. Yefta akaondoka. Ilifika majira wakamtafuta Yefta. Mungu akiamua kukuinua, hesabu shule ulizopita. Nilikataa. Mungu akasema nimekuita kuwa nuru ya mataifa. Nikajiuliza, hivi nimeitwa houseboy gani anayeitwa na Mungu? Nikasema nataka nimuulize Mungu, Yesu, kwa nini uliingia kaburini ukatoka? Nikiangalia majina ya wanaume wote, majina makubwa makubwa, wote mwisho wao ulikuwa ni kaburi. Lakini wewe Yesu, kaburi likawa mwanzo wa maisha. Nataka nijue kwa nini uliingia kaburini ukatoka. Yesu akasema, sikiliza, kifo changu usikifananishe cha wanadamu. Mimi sikufa, ila nilitoa roho yangu. Niliingia kaburini nikatoka ili niwatoe waliopo kwenye makaburi ya kansa. Niliingia nikatoka ili niwatoe waliopo kwenye makaburi ya ukimwi. Niliingia nikatoka ili niwatoe waliopo kwenye makaburi ya kisukari. Bwana akaniambia, hawatakujua, hawatakufahamu, nitakutambulisha mwenyewe. Huduma nzuri, Mungu akutambulishe. Hakuna haja kugombana. Unajua hii section ina upendeleo, ili jimbo la upendeleo. Nimehubiri miaka 6 hawajanitambulisha. Piga kazi, mbingu zikutambulishe. Ukitambulishwa na Bwana watakutafuta wenyewe. Sikiliza, mimi kitu ambacho kimenitambulisha sio elimu. Nimeanza kuhubiri sina elimu, sijaenda hata Bible school, lakini cha ajabu karama zimenitambulisha. Leo nimeombea watu wenye ukimwi 18. Mungu akanitambulisha. Hakuna kanisa la TAG Tanzania kubwa ambalo sijahubiri, labda kwa Mwanisongole na kwa nani na kwa Kinondoni pale. Hayo ndio ambayo sijahubiri, lakini yote makubwa nimekanyaga. I say, hiyo ndio raha kutambulishwa na Bwana. Wiki 2 zimepita, nilikuwa kwa askofu mkuu siku 8. Watu waliponya magonjwa, watu waliokoka. Sikia mtu wa Mungu, kama Mungu amekusemesha, Mungu akikuita, ndio maana jioni ya leo nakuletea Mungu aliyesema ya kwamba Daudi akasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Nisikie mwandishi anaposema hivi, Mungu ni kimbilio, hakuisha tu kimbilio. Angeisha kimbilio hatungemuelewa, maana makimbilio ni mengi. Ocean Road ni kimbilio ila hakuna nguvu. Muhimbili ni kimbilio lakini hakuna nguvu. Samunge kwa mchungaji mstaafu ni kimbilio lakini hakuna nguvu. Lakini kwa Bwana ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Huyu Yesu haonekani wakati wa raha, anaonekana wakati wa kuzomewa. Wakati dunia inakuzomea, watu wanakuzomea, hawajui kuna msaada wa Bwana. Wakati wanamtupa Danieli kwenye simba, hawakujua kuna msaada wa Bwana. Na msaada wa Bwana hauonekanagi mwanzoni, msaada wa Bwana unaonekanaga sekunde ya mwisho, unaonekanaga dakika ya mwisho.
Ghafla wanaona msaada wa Bwana. Nisikilize mtu wa Mungu, msaada wa Bwana hauonekani mwanzoni. Mungu haonekanagi mwanzoni, anaonekanaga mwishoni. Wakati wanakusomea anacheki tu. Wakati wanakaa vikao vya kukumaliza anacheki tu. Na ndio maana jioni ya leo Mungu anamuita, anageuza kibao. Mungu wetu kazi yake ni kugeuza kibao. Aligeuza kibao, upanga aliyobeba Goliathi kwa Daudi ukamchinja mwenyewe. Simba aliyomwekea Danieli wakatafunwa wao. Mti aliyomchongea Hamani Mordekai ukamtundika Hamani. Walinzi walio mda Petro wakachinjwa wao. Moto aliyomwekea Shadraka wakalamba wao. Natangaza jioni ya leo, kaburi waliokuchimbia watatumbukia wao. Ajali waliokutengenezea wataingia wao. Hebu sema amen. Sikiliza, mimi wanaonijua leo wakiniangaliaga wanalia machozi. Ndio maana mwimbaji umenifurahisha, umesema shetani bye bye, congratulations. Wewe wenzako wanamwaga shetani, wewe unamkaribisha. Wenzako wanamwaga bye bye. Nunua basi na wimbo wake, weka wasikie na watoto wako, hata kwenye simu. Wenzako wanamwaga, wewe unamkaribisha. Baada ya kununua nyimbo za dini, unaweka kwenye simu, shuga sukari, pole. Haleluya. Ndio kuna watu wengine ni waja, dhambi ni upofu. Yaani dhambi ni upofu. Kama ni shetani ambaye halina adabu. Hadi siku moja nikamfuata Yesu. Yesu amepiga maombi ya siku 8, siku 40. Ulimi hauna mfupa leo usicheke. Ilikuwa siku 40. 40 nini? 40 days. Na saba. Sikiliza. Shetani akamfuata Yesu. Yesu amepiga upako mwingi, akikuangalia tu unakauka. Halafu shetani, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe liwe mkate. Yesu akamwambia, mimi nina mamlaka. Miujiza nafanya ila sio kwa kuamriwa. Asi, acha hapo hapo. Acha hapo. Acha hapo. Tena ukaa usikilize tu. Ukigusa nakosa amani kana kwamba utaharibu. Sikiliza. Akaambiwa, sikia shetani, miujiza nafanya ila sio kwa kuamriwa na wewe. Nikiamua nageuza kila kitu. Tena kwa taarifa yako, nikiamua sio tunageuza jiwe, nageuza jiwe kuwa mkate, na wewe nakugeuza na kuwa blue band. Unabisha. Alipoambiwa akasepa. Wachungaji, familia niliyotoka mimi, tukiwa la kwanza mpaka la saba, mimi ni wa mwisho darasani. Leo hii niliosoma nao, tuko live hapa, waone niliosoma nao, na nyie mnaoniangalia, tuliosoma hamnifikii maisha hata robo, nyie mnaoniangalia. Sio uongo. Nimetokea ufamilia maskini. Wewe ukiambiwa njoo kwa Yesu, siwezi kuokoka na dini yangu. Unajivunia kipa imara. Kipa gani wewe? Kipa. Unakuwa kama ni kipa ile Aishi Manula aliyofungwa kila siku. Kipa imara ni yule ambaye Roho Mtakatifu anakaa ndani yake. Ikija dhambi anaipangua, uzinzi anaupangua, rushwa anaipangua. Huyo ndio kipa imara. Darasani nilikuwa wa mwisho toka nimeanza la kwanza mpaka la saba. Sijaipata max 50. Sio tiki max. Ila tukiwa la tano Mungu tu aliamua kunitia moyo, Mungu mtihani. Tena ilikuwa somo la Kiingereza. Mwalimu akasema kila mtu akae mbali na mwenzake. Nikajua anayekomolewa ni mimi. Anaongea kila mtu asogee mbali. Anajua mimi nikikaa, na mimi nilikuwa fundi wa kuangalizia mama yangu. Watu ambao kichwani hazimo, Mungu amewapa neema. Akipiga tu kama kana kwamba anakupa kalamu, ameshapata jibu. Wale ambao mafundi kuangalizia tupungene mkono. Tuko wengi. Ilikuwa nikiangalia hata mwalimu akashtuka akasema leo Musa anamkomoa, nataka awe mwisho kabisa. Unajua Mimi matokeo nishayazoea. Yaani unapata matokeo huku unacheka. Siwezi kuumia. Wanaoumiaga ni hao wenye ndoto. I want to be engineer, unapata zero, lazima uumie. Mimi sikuwa na ndoto yeyote. Ndoto yangu kubwa ilikuwa naomba Mungu anipe kazi ya kusagisha mashine. Basi. Nilikuwa naipenda hiyo kazi. Yaani kijijini kwetu kipindi kile kijijini kwetu, sema ehe. Yaani kijijini kwetu ukiwa unasagisha mashine, sio ya kwako, unasagisha, unaoa mke yeyote yule. Sasa mimi sikuwa na ndoto. Matokeo ya zero napata na shangilia. Tukaanza mtihani somo la Kiingereza. Wanajua leo Musa ni wa mwisho. Mwalimu akasema kaa mbali na mwenzako. Nikajua anayenyanyaswa ni mimi. Bahati nzuri mwalimu alikosea akaweka kuchagua A na B na C. Tumeanza. Mimi nikawa nang'ata kalamu na tafakari. Nasema muda mrefu A sijaiweka, naiweka. Muda mwingi B sijaiweka, naiweka. Kumbe ndio napatia hivyo. Muda mrefu tukaenda kwenye true or false, si false, si false. Nikasema muda mrefu false sijaiweka, naiweka. Mtihani kutoka 94. Yale matokeo ilibidi kengele igongwe, shule nzima isomewe. Maana hajawahi tokea. Ilibidi mwalimu anakuja anacheka njia nzima, afa na makaratasi. Akasema, tukamsema shikamo mwalimu, hakuitikia. Kaeni, nina matokeo yenu, anacheka. Musa Sheka, wakafikiri ameanzia chini kwenda wapi? Kumbe kaanzia juu kuja. Musa Sheka tu, uwe Yesu wangu. 94 watu. Ilibidi mwalimu ampelekee mwalimu mkuu, kengele igongwe, wasomee matokeo yangu. Ile karatasi nimetembea nayo miaka 4, ukoo mzima naonyesha. The life of man can change any time. Hakuna mwanadamu anayeweza kubadilisha maisha. Ukilipata jina la Yesu Kristo, lazima maisha yabadilike. Unajua, sikia, wokovu, sema wokovu. Wokovu, neno wokovu ni pana. Zamani mimi nilijua wokovu maana yake ni moja, kusamehewa dhambi na kwenda mbinguni. Sikiliza, neno wokovu ni zaidi ya kusamehewa dhambi. Japo kusamehewa dhambi ndio ajenda ya kwanza. Neno wokovu lina maana nyingi. Maana ya kwanza, neno wokovu ni kusamehewa dhambi. Maana ya pili, neno wokovu kuponya magonjwa. Zaburi 103:3 anasema akusamehe maovu yako, akuponye magonjwa yako. Kwa hiyo ukija kwa Yesu, hata kama ni mgonjwa kiasi gani. Mimi nilikuwa naumwa TB ya kurithi, nimeteseka. Nilipookoka mwaka wa kwanza wa pili, TB ikayeyuka, ikapotea yenyewe. Kwa hiyo maana ya kwanza ni kusamehewa dhambi. Maana ya pili kuponya magonjwa. Oh, maana ya tatu neno wokovu kutolewa kwenye ujinga. Mithali 1:7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Nisikilize, unajua mtu aliyeokoka hata kama kaishia chekechea ana akili kuliko mwenye masters mwenye dhambi. Haujanielewa? Sikiliza, kuna tofauti kati ya akili na elimu. Unaweza ukawa na elimu kubwa huna akili. Okay, hujanielewa? Kuna elimu na nini? Hivi mtu ambaye ana masters anakula rushwa, ana akili, ana elimu? Imeandikwa mtu azinie mwanamke hana elimu, hana akili. Ndio maana mtu aliyeokoka, baba ameishia la saba, ana akili. Kwa lugha nyingine, akili ni bora kuliko elimu. Kwa nini? Kwa sababu watu wenye akili ndio walikaa kikao wakatengeneza elimu. Mimi najielewa, sina elimu, nina akili. Najielewa kabisa.
Ndio maana mimi leo mke wangu anafurahia tu. Hivi ninavyoongea juzi kuna mtu alikuwa anasafiri kutoka Tabora, nikampa zawadi nguo za 400,000. Akili. Wewe Yesu mtaki kila kitu wewe, umeme wewe, kodi wewe, mume aliye naye ni kimeo. Huyo ni mume au sanduku la maoni? Eh? Mtu aliyeokoka ana akili, akioa familia anaijali. Kutana na mtu ambaye hana Yesu, you know, you know, you know wapi? Huna akili, una elimu. Maana ya nne, neno wokovu ni kutolewa kwenye laana. Galatia 3:13 anasema hivi, Kristo mwenyewe alitukomboa katika laana ya Torati. Kuna familia zina laana, ukoo mzima hakuna aliyefika la saba kama ukoo wetu. Mimi ndio wa kwanza kila kitu. Facebook niko peke yangu. Mungu alinishangaza mwaka 2015, niliagiza Prado mpya kwenye mtandao. Siku naipokea nilizimia mara 8. Nikikumbuka ukoo mzima hakuna mwenye laana, nazimia. Unajua haya mafanikio ya haraka haraka haya, kuna hivi kama sio kuzikwa kuchizika. Nilikuwa nikikumbuka tu kama nabisha muulize tu akameta Enos kama mnamfahamu. Ndio tumeenda akanichukulia bandarini, ndugu yangu, gari jipya la kwangu eti. Yesu anafanya mambo ambayo serikali haiwezi kufanya. Yesu anafanya mambo ambayo Muhimbili haiwezi kufanya. Yesu anafanya mambo ambayo Aga Khan haiwezi kufanya. Yesu anafanya mambo ambayo Marekani haiwezi kufanya. Yesu anafanya mambo ambayo Urusi haiwezi kufanya. Anafanya mambo ambayo Ufaransa haiwezi kufanya. Yesu anafanya mambo ambayo Tanzania bunge haliwezi kufanya. Na kuletea jioni ya leo mtenda miujiza anayegeuza mikia kuwa vichwa, aliyemeza mauti akachewa uzima. Haijalishi wanasemaje, yeye ndio msemaji wa mwisho. Usiangalie watu wanasemaje, kauli ya Yesu ndio kauli ya mwisho. Ala, nikachukua Prado nikaenda nyumbani nikamjengea mama nyumba. Oh! Siku nimefika pale na gari, nyumba madirisha vioo, afu gari, kijiji kizima walikusanyika, wakabaki wenye kuzimia, wenye kuvua shati, wenye. Alafu mimi nimefika pale nimevaa miwani ya 200,000, saa ya 100,000, niko tu kama boss. Alafu nikapigiwa simu jamaa moja akawa tulisoma naye mchungaji mmoja akawa anaongea Kiingereza, nikamwambia hello, hello, how are you? I'm fine, thank God, I'm here at home. What Mungu wangu. How about you? We glorify his name, but God is able. Kumbe vocabulary chache tu ziliwachanganya, wakaona Prado, nyumba, mtu ambaye alikuwa mwisho. Sikiliza. Kwa Yesu ni kusahihisha maisha. Kwa Yesu ukija ni kutengeneza maisha. Shetani alituonea tukaharibu maisha. Haijalishi umeharibu kiasi gani maisha kwa waganga wa kienyeji, ukija kwa Yesu, kwa Yesu ni masahihisho, ni hisho. Haijalishi uliharibu kiasi gani, jioni ya leo nakuita kwa Yesu.